Yes, hatimaye siku imewadia, siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu ya mechi ya ufunguzi wa michuano ya kuwania ngao ya jamii, ikiwa ni ufunguzi rasmi wa pazia la ligi kuu msimu wa 2023-24. Kwa mujibu wa kanuni, michuano ngao ya jamii ndio inayoanza kutangulia kabla ya ligi kuanza rasmi. Inakutanisha mechi hii mabingwa wa ligi kuu msimu uliomalizika Yanga dhidi ya Azam iliyoshika nafasi ya tatu. Ni mechi kali ya kusisimua, lakini kwa uwanjani, kati ya maeneo ambayo yanatazamiwa kuwa yanavutia zaidi pindi walimu wa timu zote mbili wakiamua kuwachezesha wachezaji wawili, Mudathir Yahya Abbas na Feisal Salum Feitoto, yatakuwa ni ya kuvutia zaidi. Yes, kwa sababu wote hawa huwa wanapatikana zaidi katika maeneo ya kati pindi walimu wakiamua. Mudathir Yahya Abbas anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, lakini pia anaweza kucheza kama second striker, yani mshambuliaji msaidizi wa mshambuliaji kinara, hususan pale ambapo mwalimu anaamua kupanga kwa mfumo wa 4-2-3-1 au wakati mwingine hata 4-4-2 kwa maana washambuliaji wawili, basi Mudathir Yahya Abbas huwa anamudu kufanya hivyo. Lakini pia Feisal Salum Feitoto ana sifa hizo hizo kwamba yeye ni mchezaji mzuri kutokea katikati ya uwanja, hasa pale katikati kwenye dimba pale anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, lakini vile vile anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji kwa maana namba 8, lakini pia nambari 10 nyuma ya mshambuliaji kinara. Kwa hiyo unajikuta kiuchezaji wachezaji hao wawili Feisal Salum Feitoto wa Azam na Mudathir Yahya Abbas wa Yanga ni kama wanafanana, lakini wanafanana zaidi kutokana na ukweli kwamba wote hawa wanatoka visiwani Zanzibar. Lakini mvuto zaidi unatokana na ukweli kwamba hii ni mara ya kwanza wanakutana wakiwa wanatoka katika timu hizi tofauti, kwa maana ya Yanga na Azam. Na mvuto mwingine ambao bila shaka mtazamaji unayefuatilia soka nchini unafahamu ni kwamba kusajiliwa kwa Mudathir Yahya Abbas katika klabu ya Yanga kulikuwa miongoni mwa sababu nyingine ni pamoja na kutwaa nafasi iliyoachwa na Feisal Salum Feitoto ambaye aliingia katika mgogoro na mwajiri wake wa zamani Yanga, kabla baadaye kuachana kwa njia salama na ambazo zilifuata kanuni na taratibu za uhamisho. Ndiyo, hapo kabla sote tunafahamu vile vile kwamba Mudathir Yahya Abbas alikuwa ni miongoni mwa wachezaji nyota wa klabu ya Azam kabla baadaye naye kuachana na Azam na kuwa huru kwa takriban miezi 6 akiwa hana timu. Sasa Feisal Salum wakati akiwa Yanga katika msimu uliopita ambapo alicheza mpaka mechi 15 za awali, yani kwa lugha nyingine mzunguko wa kwanza wote, Feisal Salum alicheza karibu katika kila mechi na kwa ujumla alicheza dakika 1066. Alionyesha kiwango bora sana, akawa miongoni mwa wachezaji muhimu nyota ndani ya kikosi, lakini pia hata timu ya taifa, Taifa Stars. Feisal Salum Feitoto katika mechi hizo 15 akiwa katika klabu ya Yanga kwenye mzunguko wa kwanza kwa dakika hizo 1066 alifunga mabao 6 na pia alitoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa hiyo kwa lugha nyingine alikuwa amechangia mabao 8 ambayo mwisho wa msimu Yanga ilitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa imepachika mabao 61, lakini 8 kati yake yalichangiwa na Feisal Salum Feitoto. Kwa namna hiyo niliyoeleza kwamba mabao ya kufunga mwenyewe mabao 6, lakini pasi saidizi za mabao 2. Ndio, na alifanya hivyo kuonyesha kwamba alikuwa ni mkali kiasi gani, hasa pale ambapo timu yake inakwenda kushambulia na yeye akiwa miongoni mwa wale wanaokwenda kushambulia kwa kasi, akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara. Muda mwingi alikuwa ni Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa yupo katika klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri, lakini walikuwa wakielewana vizuri sana kwa maana ya kupasiana na Mayele, Mayele afunge, au wakati mwingine second balls, mipira inayorudi ambayo huwa inamwendea Mayele alafu anaitenga, au mabeki wa upinzani katika kupambana na Mayele wanajikuta wanadondosha mpira kwa Feisal Salum Feitoto. Alikuwa akifunga kwa mtindo huu kwa mashuti ya mbali. Alikuwa amepiga mashuti 24 Feisal Salum Feitoto kuelekea lango la wapinzani. Katika mashuti 24 akafunga hayo mabao 6. Lakini katika mashuti 24 yaliyolenga lango yakawa 16. Kwa hiyo 16 kati ya mashuti 24, unaona kile kitu tunasema tunaita shooting accuracy kwa Feitoto ilikuwa juu mno. Yaani ni kwa namna gani anapiga mashuti yanayolenga lango na sio kwenda nje. 16 kati ya 24, hapo ukiweka katika asilimia ni takriban asilimia 66.6666 to infinity, around asilimia 67. Huyu alikuwa Feisal Salum pindi wanaposhambulia. Lakini pia alikuwa mzuri katika wakati timu inapozuia. Yaani unapobadilika transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, Feisal Salum Feitoto anafahamika ni mzuri king'ang'anizi katika kupambania mipira kutoka kwa wapinzani. Hivyo akawa mchezaji nyota kama nilivyotoka kueleza chini ya mwalimu Nasreddine Nabi ambaye hivi sasa naye hayupo, alishaondoka na kwenda katika klabu ya FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Sasa kitendo cha Feisal Salum kutofautiana na Yanga na kutocheza tena katika mzunguko wa pili ilifanya Yanga wakati wa usajili wa dirisha dogo watafute mbadala. Ndipo management ya Yanga chini ya uongozi wa rais wao Engineer Hersi Said, lakini pia na timu nzima ya Yanga ya uongozi, hapo tunazungumzia makamu wa rais Arafat Haji, lakini pia CEO Mtine, lakini pia na viongozi wengine ndani ya klabu ya Yanga kwa kushirikiana na benchi la ufundi wakaja na mbadala wa Feitoto. Naye ni nani? Ndipo akamwendea Mudathir Yahya Abbas ambaye wakati huo alikuwa visiwani Zanzibar ikiendelea kufanya mazoezi binafsi kwa sababu hakuwa na timu takriban nusu msimu wa ligi hakuwa na timu kabisa. Takriban miezi 6 hakuwa na timu. Kwa hiyo walicheza kamari hiyo. Ndio. Mwingine anaweza kusema hivyo kwa sababu hakuwa na timu, lakini bado akamsajili katika klabu kubwa yao hiyo, klabu ya Yanga ambayo wakati huo ilikuwa inaendelea kupambana kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, kulitetea kwa mara pili mfululizo na michuano mingine kama kombe la shirikisho la Azam, lakini pia michuano ya kimataifa ya klabu ya CAF. Mudathir Yahya Abbas tangu atue Yanga, unbelievable, ikawa kama haiaminiki vile, kwa sababu wakati Yanga kimsajili na kumsajili rasmi, kuna baadhi ya wafuatiliaji wa soka walikuwa kama wameibeza Yanga hivi kwamba inajilipua. Kwa nini sitafute wachezaji ambao wako active badala ya kumtafuta mchezaji ambaye hachezi? Hapa tunazungumzia Mudathir Yahya Abbas. Lakini kumbe jicho la viongozi wa Yanga na benchi lao la ufundi liliona mbali zaidi, lilijua namna gani watanufaika na huyu kiungo Mudathir Yahya Abbas. Ndio wakamsajili hatimaye, na mara moja akaingia katika mfumo bila kutarajiwa kwa wengi wasiokuwa viongozi wa Yanga au benchi la ufundi, maana wao ndio walikuwa wanajua zaidi namna gani watanufaika na huyu Mudathir Yahya Abbas. Lakini kwa wengine ikawa ni mshangao kwa baadhi yao, kwa sababu ndani ya mechi 15 za kuelekea mwishoni mwa msimu Mudathir Yahya Abbas alicheza mechi 10. Sasa Mudathir Yahya Abbas ambaye mwalimu Nasreddine Nabi alikuwa akimtumia kadiri anavyoona mwenendo wa mechi na mahitaji ya mechi, alikuwa akimpanga wakati mwingine kati ya wale viungo wawili wa chini katika mfumo wake wa 4-2-3-1, ama akicheza nyuma ya Fiston Kalala Mayele kwenye nafasi ambayo alikuwa akicheza Feisal Salum Feitoto. Na hivyo akafanikiwa kupiga mashuti 6, hususan pale ambapo alikuwa akicheza kwa juu kwenye advanced role, nafasi ya juu zaidi kwenda kushambulia, akapiga mashuti 6, na katika mashuti 6 matatu yalilenga lango, na katika mashuti matatu yaliyolenga lango akafunga mabao mawili, na haya aliyafunga katika mechi muhimu ambayo rasmi ilitangaza Yanga kuwa bingwa wa msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mechi dhidi ya Dodoma Jiji ambayo Yanga walishinda kwa mabao 4-2. Mabao mawili kati ya manne aliyafunga yote Mudathir Yahya Abbas na kuwa shujaa wa mechi hiyo katika siku hiyo. Ndiyo. Na sio hivyo tu, alikuwa amefanikiwa kucheza mipira ya juu, tunasema aerial duels. Alifanikiwa kuicheza na kuishinda mipira mitatu. Hiyo haitoshi, mipira ya chini pia Mudathir Yahya Abbas alikuwa mzuri. Alifanikiwa kuicheza na kuiwini mipira ya chini mara tatu. Mbali na kazi nyingine alizozifanya kwa usahihi zaidi kama tackling, kuingia uvunguni mwa mpinzani na kuchukua mpira, lakini pia interceptions kwa maana ya kunyang'anya mipira. Mudathir Yahya Abbas akang'ara sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika hizo mechi 10 alizocheza. Sio hivyo tu, akatoa mpya zaidi Mudathir Yahya Abbas. Yanga iliingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Yeye akawa ni miongoni mwa wachezaji wawili tu wa Yanga ambao katika michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali hakukosa mechi. Ndio, alicheza mechi zote. Mwingine aliyecheza mechi zote alikuwa ni Fiston Kalala Mayele ambaye yeye alicheza dakika 1063 kati ya dakika 1080 zitokanazo na mechi 12, 6 za hatua ya makundi, 2 za robo fainali, 2 nusu fainali na 2 za fainali ambao alicheza dhidi ya USM Alger. Lakini Mudathir Yahya Abbas kacheza mechi 12 kwa dakika 762. Akawa amefunga bao, akawa ametoa assist, yani pasi ya bao, lakini vile vile akawa ametoa pre-assist, yani pasi kabla ya pasi ya bao 3 kwenye michuano hiyo kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, ambapo Yanga kwa ujumla wake walifunga mabao 17 na kuruhusu mabao 7. Mudathir Yahya Abbas unaona ni kwa namna gani alichangia sana mafanikio ya Yanga. Na sio hilo tu, katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi Mudathir Yahya Abbas wao alifanya vizuri sana. Yeye Alikuwa wakati timu inashambuliwa, alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa na jukumu la kuhakikisha ukuta wa Yanga haufikiwi na wachezaji wa timu pinzani, kwa maana kwamba ili faulo zichezwe katika maeneo yaliyo sio hatarisha langoni mwa Yanga. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mwalimu Nabi, kwa sababu akijua kwamba faulo zote za karibu na lango lake la timu ya Yanga zilikuwa na madhara makubwa, kwa sababu kati ya mabao walioruhusu 7 kwenye kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, mabao 5 yalitokana na mipira kutengwa. Sasa ili kukomesha hali hiyo, ilikuwa ni kwamba viungo wa ulinzi na hata wale wachezaji wa mbele na viungo wa ushambuliaji kwa ujumla, kama ni faulo wanazicheza huko huko juu ili kuhakikisha kwamba hazichezwi karibu na lango lao ambazo ni za hatarishi. Sasa ndani ya Yanga nzima aliyekuwa wakiongoza kujitoa muhanga kwa kucheza faulo za kulinda lango lao lakini bila kuleta madhara makubwa langoni kwao kwa sababu wanazichezea juu ni pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Kinara wa faulo hizi za kiufundi alikuwa ni Khalid Aucho Doctor, alicheza faulo 26 katika mechi 9 kati ya 12 alizocheza, akifuatia Mudathir Yahya Abbas ambaye kwa dakika hizo 762 nilizokuambia alicheza faulo 22 na kuwa ndiye wa pili kwa kucheza kazi chafu hizo nilizotoka kuzieleza, kwa nia tu ya kujitoa muhanga kulinda ukuta wao, kulinda lango lao ili kusiwe na faulo za karibu na lango lao ambazo ni hatari kwao. Huyo ndio Mudathir Yahya Abbas, ndio. Lakini anakumbana nani? Anakumbana na Feitoto ambaye alionyesha kiwango bora wakati akiwa na Yanga akatwaliwa na Azam. Lakini Mudathir Yahya Abbas alikuwa Azam halafu akawa nje kwa miezi 6, yupo Yanga akiwa anatajwa kuwa miongoni mwa majukumu yake ni kuhakikisha anatekeleza kwa ukamilifu kile ambacho Feisal Salum Feitoto alikuwa akikifanya. Lakini akiwa Yanga, Mudathir Yahya Abbas ameonyesha kwamba amefanya kadiri anavyoweza kwenye majukumu ya kiushambuliaji, lakini kwenye ulinzi ndo kama nilivyoeleza. Matokeo yake unakuta wachezaji hawa ambao wote wanatoka visiwani Zanzibar ni miongoni mwa wachezaji ambao wataongeza msisimko katika mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Ndio, si kwa maana kwamba labda watakuwa wanagongana sana kutokana na nafasi watakazopangwa, inategemea. Kama mmoja akipangwa juu zaidi, kwa maana kuwa pengine second striker, alafu mwingine akapangwa pia second striker akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara, ni dhahiri kukutana kwa kutakuwa mara chache chache. Lakini kama wote watakuwa wanapangwa pale katikati, huenda tukashuhudia beto nyingine baina ya wawili hao kawa wanakutana kutana. Lakini mwisho wa siku wote wana sifa nzuri za first touch, mpira wa kwanza katika kumiliki, kudribble, kukokota mipira kwenda kwa wapinzani, lakini pia kutoa pasi zenye macho, zenye kufika. Wote wana sifa hizi. Lakini kubwa zaidi kuna kitu anaita work rate, ile kujituma mwanzo mwisho. Wote wawili wanazo sifa hizo. Hakika itakuwa ni mechi ya kuvutia, na miongoni mwa watakaofanya ivutie ni wachezaji hao wawili viungo ambao tunasema mashabiki wengine huwa wanaita Zanzibar Finest. Zanzibar Finest, yani Feisal Salum Feitoto na Mudathir Yahya Abbas wakiwa ni viungo wenye kipaji cha hali ya juu ambao wanatajwa kama nilivyotoka kusema kwamba miongoni mwa nyota katika visiwa vya Zanzibar wanaofanya vizuri sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Itakuwa vipi? Ni swala tu la kusubiri, kwa sababu mwisho wa siku makocha wote ni wapya katika mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili. Tunazungumzia raia wa Senegali Yusuf Dabo, kocha wa Azam, ni kocha mpya ndani ya kikosi hicho, lakini pia na msaidizi wake Bruno Ferri. Lakini kwa Yanga, Mwargentina Miguel Gamondi ni mpya, ametoa nafasi ya kocha Nasreddine Nabi ambaye amemwachia mzigo mzito. Ndio, kwa sababu Nabi ameondoka Yanga akiwa bingwa mara mbili mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bingwa mara mbili mfululizo wa kombe la shirikisho la Azam, bingwa mara mbili mfululizo wa michuano ya Ngao ya Jamii ambayo ndio hii inaanza leo kwa mechi ya Yanga dhidi ya Azam, lakini pia akaipeleka fainali katika kombe la shirikisho ambako pia alipoteza ubingwa kwa USM Alger Algeria, si kwa sababu nyingine isipokuwa ni kwa sababu ya kanuni ya bao la ugenini. Kwa Mkapa walifungwa Yanga 2-1, kule Algeria Yanga wakashinda 1-0 dhidi ya USM Alger, matokeo ya jumla yakawa 2-2. Kanuni ya bao la ugenini ikawanufaisha USM Alger, wakatawazwa kuwa mabingwa. Sasa unakuta makocha wote ni wapya katika timu zao na makocha wote wameletewa wachezaji bora sana katika kuimarisha vikosi vyao. Azam kwa kocha Yusuf Dabo, mbali nao nilowataja kwa maana Faisal Salum, lakini ana Yannick Bangala Litombo, ana washambuliaji kama Alassane Diao ambaye atakuwa anaelewana, hao wote watakuwa wanaelewana vizuri sana na Feitoto katika kuhakikisha wanaidhuru Yanga wanapata mafanikio chanya. Lakini kuna beki wa kushoto hapa tunazungumzia Sidibe, lakini kuna wakali wengine kina Kipre Junior, kina Abdul Hamis Suleiman Sopu, kina Prince Dube Mpumelelo, James Akaminko pale katikati, kina Sospeter Bajana, kina Ayubu Lianga.
Orodha ni ndefu ya wachezaji nyota nyota kwelikweli ndani ya kikosi cha Azam ambao watakuwa wanasaidiana na Feitoto kuipa mafanikio chanya Azam katika mechi dhidi ya Yanga. Lakini kwa mwalimu Miguel Gamondi nako si haba, kuna wachezaji nyota sana waliong'ara na kufanya vizuri katika michuano mbalimbali iliyomalizika kwenye msimu uliomalizika hivi karibuni. Hapa nazungumzia Mudathir Yahya Abbas ambaye alikuwapo na bila shaka ataendeleza kiwango chake kwa namna ambayo nimetoka kuelezea. Lakini wapo nyota wengine kama Pacome Zouzoua ambaye aling'ara sana katika klabu ya ASEC Mimosas na kuiwezesha kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Yes, akiwa kinara wa kudribble mipira, kuokota mipira mara 15 kwa mafanikio ndani ya klabu ya ASEC Mimosas, amini mara 25 ndani ya klabu ya ASEC Mimosas, na pia katika michuano yote ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali akishika nafasi ya pili kwa kukokota mipira kwa mafanikio nyuma ya Fiston Kalala Mayele wa Yanga aliyekuwa amedribble kukokota mipira kwa mafanikio mara 27, yeye mara 25. Akapiga mashuti 12 kwenye mechi 10 za kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, mashuti 12, matano amelenga lango, kafunga goli, katoa assist. Huyu ni miongoni mwa nyota ambao Gamondi anaye. Lakini pia wapo wengine, tunazungumzia Kennedy Musonda, wao ameonyesha kiwango bora sana. Hata hivi karibuni katika mechi ya kuhitimisha kilele cha siku ya wiki ya wananchi alifunga bao zuri zuri sana akipokea pasi kutoka kwa mkali mwingine walimsajili hivi karibuni, nazungumzia mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Maxi Mpia Nzengeli. Yes, Musonda alifunga bao na kuiwezesha Yanga kushinda 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Lakini wapo nyota wengine pia wakiwamo akina Khalid Aucho Doctor, Salum Abubakar Shua Boy, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Kipa Djigui Diarra, Lomalisa Mutambala kule kushoto, kulia kina Kibwana Shomari, lakini pia kuna Kouassi Attohoula Yao, mchezaji mwingine aliyeng'ara na kufanya vizuri sana katika timu ya ASEC Mimosas na Yanga kumtwaa, akiwa pia ni miongoni mwa wachezaji wanaunda kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast. Kumbuka pia kuna Stephane Aziz Ki, yeye ni MVP, yani mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu kabla msimu uliomalizika. Yupo ndani ya Yanga, ni mchezaji kimataifa kutoka Burkina Faso na pia huchezea timu ya taifa Burkina Faso. Kumbuka Pacome Zouzoua naye ni MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliomalizika. Hao ni wachache tu nimetaja kama baadhi wa mfano kuonyesha namna gani Yanga walivyo vizuri chini ya kocha Miguel Gamondi. Itakuwa vipi? Unaona namna gani ambavyo mizania ni kama ina balance, kwa sababu kote kuna wachezaji bora sana, kuna makocha wazuri sana. Uwanjani ndiko kutakakotoa majibu. Azam wametoka Tunisia kujifua kwa ajili ya mechi kama hii na michuano inayowakabili ya Ligi Kuu Tanzania Bara na Kombe la Shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 23-24. Yanga walijichimbia pale Avic Town pale Kigamboni jijini Dar es Salaam, wakijiimarisha zaidi kuhakikisha wanaenda kutetea mataji ambayo waliyatoa katika msimu uliomalizika, lakini pia kufanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo wamepania walau kufika hatua ya makundi ambayo hawajawahi kuifikia tangu mwaka 1998 wakati walipofanya hivyo wakiwa chini ya uongozi wa mzee almarhum marehemu kwa sasa hayati Rashid Ngozoma Matunda. Itakuwa vipi? Majibu yatapatikana kwenye uwanja Mkwakwani pale jijini Tanga baadaye. Hakika itakuwa ni mechi ya kuvutia sana, hususan kwa wachezaji hao wawili niliowataja na kueleza sifa zao kiasi kwamba wanaongeza mvuto. Mudathir Yahya Abbas, mchezaji wa zamani wa Azam aliyeko Yanga kwa sasa, na Faisal Salum Feitoto, mchezaji aliyekuwa Yanga msimu uliopita na kwa sasa yupo Azam. Ni swala tu la kusubiri ili burudani ipatikane kwa walioko Tanga kufika katika uwanja Mkwakwani kujionea burudani hii ya aina yake, lakini kwa wengineo bila shaka watakaopata nafasi watanufaika, watafaidi kupitia matangazo mubashara ya kwenye TV ambayo Azam Media huwa wanafanya hivyo kupitia chaneli zao mbalimbali. Shukran watazamaji wa Data Sports. Bye bye.